Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tunakwenda kushirikishana mambo mbalimbali ya kufanyia kazi kwenye maisha yetu, kazi zetu na biashara zetu ili tuweze kufikia malengo yetu na kuwa na maisha bora kila siku. Ni mimi rafiki yako Makirita Amani, mwanzilishi na mwendeshaji wa mtandao wa Amka Mtanzania na Kisima cha Maarifa. Leo kwenye kipindi chetu napenda tushirikishane mambo muhimu sana kuhusu wateja wa biashara zetu. Kuna kitu ambacho nimekuwa nakiandikia na pia kukisema mara kwa mara ambacho ni kuchagua wateja wa biashara yako, au mara nyingine nasema fukuza wateja hawa. Kwanza kabisa uzuri wa kufanya biashara kwenye zama hizi, yani karne ya 21, ni kwamba wewe mfanya biashara unaweza ukaamua kwamba ni wateja wa aina gani ambao unawataka, na sasa hivi unaweza, sio lazima kwamba kila mtu awe ni mteja wako. Na hili ni jambo ambalo nimekuwa na washauri watu sana kuhusu biashara. Usikazane kumuuzia kila mtu. Hakuna biashara ambayo kila mtu atakuwa anaipendelea. Kwa hiyo chagua wale aina ya wateja ambao unaona wanakufaa kwenye biashara yako kulingana na mpango ulionao kwenye biashara, alafu wapatie wale wateja huduma nzuri sana ambayo itawafanya wafurahie biashara yako na pia wawaambie wengine kuhusu wewe. Hivyo basi kipengele cha kuchagua wateja ambao wanataka kufanya nao biashara na kufukuza wale ambao wanataka kufanya nao biashara ni kipengele muhimu sana, kwa sababu hiki ndio kitaamua kama biashara yako ikue au biashara yako ishindwe. Labda nikupe mfano. Kwa mfano jana ni moja ya biashara kubwa ninazofanya mimi ni kuuza maarifa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo nina vitabu ambavyo viko kwenye mfumo wa soft copy PDF, na mtu analipia alafu namtumia kwa njia ya email. Sasa hii ni biashara ambayo inahitaji uaminifu wa hali ya juu sana, kwa sababu mtu hakujui, inabidi akutumie fedha alafu umtumie kitabu. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na wasiwasi kwamba itatokea labda mtu akinitapeli, nimetuma fedha sijatumia kitabu. Kwa hiyo kuna riski kubwa ambayo mteja anaingia pale kwenye kutoa hela yake ili apate yale maarifa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nasisitiza ni kwamba wateja ambao nafanya nao biashara kwanza ni wateja ambao wameshanifahamu kwa kiasi fulani, kwamba hawa ni wateja ambao wameshasoma makala zangu kwenye Amka Mtanzania, wamesoma makala zangu kwenye Kisima cha Maarifa au sehemu mbalimbali na wakaona huyu Makirita kuna kitu ambacho anacho, hebu ngoja ninunue kitu kutoka kwake. Kwa hiyo kwa maarifa ambayo ameshayapata huko nyuma tayari, hata anapotoa ile hela yake haogopi tena kwamba anaweza akatapeliwa au asitumie kile ambacho anakitaka, kwa sababu ameshapata maarifa ambayo yanamfanya aamini kwamba atapata kile ambacho anakitaka. Sasa mfano jana kulikuwa na mteja ambaye alikuwa anataka kupata maelekezo kuhusu blog. Anataka kujua anawezaje kuanzisha blog na anawezaje kutengeneza kipato kutumia blog. Kwa hiyo alinipigia simu na akataka kujua, nikamwambia okay, hiyo ni itabidi nikianza kukueleza itachukua muda, yani itabidi labda ulipe hela ushauri tukae tena tuongee. Nikamwambia lakini kuna njia rahisi. Nunua kitabu kisome chote, alafu kama kuna sehemu hujaelewa sasa niulize maswali, itakuwa rahisi kwa sababu ukiwa umeshasoma kile kitabu nikianza kukuelezea inakuwa rahisi kwa sababu tayari una maarifa fulani kwenye kichwa chako, tofauti na mtu ambaye hajui kabisa. Sasa yule mteja alionekana na wasiwasi, sasa nikituma hela utanitumia hicho kitabu kweli? Nikamwambia ndio, nitakutumia kitabu. Kama itashindikana labda endelea kusoma makala kwenye Amka Mtanzania au Kisima cha Maarifa, ukiona uko tayari kutuma fedha fanya hivyo. So, akatuma fedha na kama maelekezo nilivyompa akatuma fedha na akatuma email ili nimtumie kitabu, na nikafanya hivyo, alitumia kitabu. Sasa baadaye kumtumia jumbe kwamba tayari kitabu kimetumwa, akaangalia akasema sijakiona kitabu. Okay, sasa huwa najifunza kwa haya mambo kwa sababu mtu anaweza asione kitabu kwa sababu labda kitabu kimeenda kwenye spam folder kutokana na jinsi mtu ambaye ametengeneza email zake, au hakumbuki email yake vizuri. Kwa hiyo hatua ya pili kwa wateja wa aina hii huwa nawaambia Nenda kwenye email yako, alafu nitumie mimi email, alafu nitakujibu kwa kitabu. Kwa nikamwambia basi kama hujakipata kitabu, angalia kwenye spam folder, kama hakipo ingia kwenye email yako wewe, alafu nitumie mimi email, nitakutumia hicho kitabu. Nikijua kwamba kama email yake itakuwa matatizo, huenda kuangalia vizuri ataona, au kama email yake ina matatizo basi atajua kwamba email yake ina matatizo, atanipa email ambayo ni sahihi. Na kwa wote ambao nimekuwa nafanya hivi wanakipata kitabu baadaye, au wengine wanakuja wananiambia, oh, nilikiona nilikuwa sijakiona, kumbe labda hakuwa na mtandao au hakuwa anakumbuka email yake vizuri. Kwa hiyo na naelewa mambo yanavyoenda. Sasa mteja huyu hakunijibu hiyo jana. Imekwenda leo asubuhi akaniletea ujumbe kwamba sikujua kama umenifanyia hivi, yote nimefanya uelekeza nimefanya, na naona umenitapeli hela yangu. Sasa hapo nikashtua kidogo. Sasa huyu mtu nilimwelekeza afanye, atume email, hajatuma. Kitabu nimwelekeza akitafuta, hajakitafuta, alafu analalamika kwamba ametapeliwa hela yake. Kwa hiyo nilichomwambia ni kwamba tafadhali nipe namba yako uliotuma nayo fedha ile ya kitabu na kiasi ulichotuma, alafu nitakurudishia hiyo fedha yako. Kwa hiyo akatuma, nikamtumia, nikamrudishia fedha yake na nikamwambia samahani kwa usumbufu ambao umeupata. Kwa hiyo tukawa tumeishia pale. Kwa hiyo unaweza ukaona hali kama hii ukaona bwana umempoteza mteja, imekuwaje, na ungebembeleza au ungefanya, lakini unaangalia ile mentality ya mteja wako, unaangalia mteja wako mtazamo wake ukoje. Huyu ni mteja ambaye kwanza hayupo tayari kujifunza, alafu anakaza, ana mtazamo hasi kwamba labda unamtapeli, labda unamuibia. Sasa hawa sio wateja wazuri kuwa nao kwenye biashara, kwa sababu mteja kama huyu unaweza ukaweka nguvu zako zote kumsaidia, asifanyie kazi yale ambayo unamwambia, asipate matokeo mazuri, alafu akaanza kusema vibaya kwamba bwana huyu alichukua hela yangu, hajanisaidia, hajafanya nini. Kwa hiyo unaanza kutengeneza jina baya la biashara yako, kitu ambacho ni unatakiwa kukipigania sana kwenye biashara yako, lile jina la biashara yako. Kwa hiyo unavyochagua wateja wa biashara yako, chagua watu ambao kwanza wanahitaji kweli kile ambacho unawapatia. Ni watu ambao wanahitaji, wako tayari kuchukua hatua ile ambayo unaambia wachukue. Sio mtu tu ambaye amejisikia anataka kujaribu kitu alafu anakuja. Anaweza akaja mtu kujaribu na akapata, lakini unavyoangalia wateja wako unaenda nao, usichukue mtu ambaye mtazamo wake ni wa tofauti. Huwa nasema usichukue mtu ambaye ni msumbufu. Kuna wateja ambao ni wasumbufu, ambaye kila akija kwenye biashara ni kulalamika tu, kitu kidogo analalamika, unamuelekeza hafanyi kazi anachoelekeza. Hawa ni wateja ambao sasa inabidi uwapunguze kwenye biashara yako, uachane nao, Ubaki na wale wateja ambao kweli wapo committed, kweli wapo wamejitoa kufanyia kazi ambayo unawapatia, kama ni huduma, kama ni bidhaa, wako committed. Hawa kwa kwenda na hawa utafanya biashara yako vizuri, utaweza kuikuza na utaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kuna sheria tunaita ya 20-80, 28 au 80-20, kwamba nasema 20% ya faida yako kwenye biashara inatokana na 80% ya wateja wako. Alafu 80% ya faida unapata kwenye biashara inatokana na 20% ya wateja wako. Na maana kuna wateja wachache sana ambao wanakuletea faida kubwa sana, alafu kuna wateja wengi sana ambao wanakuletea faida kidogo sana. Tukija kwenye matatizo ya biashara yako vile vile, kwamba 80% ya changamoto za biashara yako zinatokana na wateja, zinaletwa na 20% ya wateja wako. Alafu 20% ya matatizo yako ya biashara yanaletwa na 80% ya wateja wako. Kwa hiyo unachotaka kufanya hapa ni nini? Ni kwamba unahitaji kuwajua wale 20% ya wateja ambao wanaleta 80% ya matatizo. Kwamba kuna wateja wachache ambao wanaleta matatizo makubwa kwenye biashara. Sasa hawa ndio wa kuwajua, alafu unawapunguza, unaachana nao. Unaweza tu ukawaambia tu vizuri kwamba labda ukawaambia tu kwamba unaweza kupata huduma zako sehemu nyingine ili kwa sababu huwezi kuenda nao kwenye biashara yako sana. Sasa changamoto inakuja wapi? Changamoto inakuja pale ambapo unapofikiria kwamba lazima kila mtu awe mteja wako, lazima kila mtu anunue kwako. Sasa hapo ndipo ambapo unatumia nguvu zako nyingi, unaacha kuwahudumia vizuri wale wateja ambao ni wanataka kweli kitu kutoka kwako. Unahangaika na wateja ambao hawathamini hata kile unachokifanya. Hapa ndiko ambapo wafanyabiashara wengi wanapata changamoto kubwa. Ndio maana leo nataka nizungumze nawe kwamba chagua aina ya wateja ambao utawahudumia vizuri Na utakwenda nao vizuri kiasi kwamba kwa wao kufanikiwa kwao ndiko kufanikiwa kwa biashara yako. Nimekuwa naambia watu mara zote, mafanikio yako yanatokana na mafanikio ya watu wengine. Huwezi kufanikiwa kama hujamfanya mtu mwingine afanikiwe. Kwa hiyo kama una wateja ambao tayari ni wao wanalalamika, ni watu wa kunungunika, hawa kwanza hawawezi kufanikiwa. Kwa kama hawawezi kufanikiwa, hawawezi kufanya ufanikiwe. Alafu mbaya zaidi wanakuondoa hata kwenye ile njia ya mafanikio. Badala ya kuhangaika na wale wateja ambao wanafanikiwa na watakufanya ufanikiwe, unapoteza muda na wateja ambao hawatafanikiwa na hawana mpango wa kufanikiwa, alafu watanyonya nguvu yako, wanakunyonya nguvu kiasi kwamba unashindwa kuwahudumia wale wateja ambao ni wamejitoa kweli na wapo tayari kufanyia kazi yale ambayo unawashauri. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana. Chagua aina ya wateja unaotaka kufanya nao kazi, wale ambao kweli wanahitaji kile ambacho unakitoa na wapo tayari kuchukua hatua. Chagua wateja ambao utawafukuza kwenye biashara yako. Na unaposema kuwafukuza, sio unawafukuza toka, hapana. Unawaambia tu vizuri kwamba naomba tu upate huduma yako sehemu nyingine, au kwa njia yote, kauli nzuri tu, huna haja kugombana na mteja kwa sababu huwezi kujua labda kuna siku atabadilika mbeleni arudi. Kwa hiyo usigombane naye, mwambie tu kwamba kwa sasa hivi siwezi kuhudumia, au basi unaachana naye vizuri ili akupe muda wa wewe kukuza biashara yako. Uache kuhangaika na wateja ambao hawathamini kitu unachokifanya au wana matatizo yao binafsi. Kwa sababu kitu kingine ni kwamba kila mtu ana matatizo yake. Sasa kuna wengine mwingine labda hajiamini, kwa hiyo anaona kila mtu ambaye anamzunguka ni mbaya kwake, au anataka kumdhuru. Anaona kwamba labda aishatapeliwa labda kwa nyuma, alafu anaona kila mtu anataka kumtapeli. Kwa hiyo ni mambo ambayo unatakiwa ujifunze kuhusu biashara yako, na ni mambo ambayo unatakiwa uyaelewe kuhusu wateja wako. Ni chukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kusikiliza kipindi hichi, na nina imani umetoka na kitu kimoja au viwili vya kufanyia kazi kwenye biashara yako. Biashara yote unaifanya iwe ni ya huduma au bidhaa. Fanyia kazi ili uweze kwenda vizuri na wateja wako na uweze kukuza biashara yako. Nimesema mara zote, mteja tu sio mfalme, mteja ni rafiki. Mteja ni rafiki kwamba huwezi kumfanyia kitu kibaya rafiki yako, huwezi unapenda mambo mema kwa rafiki yako. Na hivi ndivyo iwe kwenye biashara yako kwamba unataka mambo mema yatoke kwa wateja wako. Kwa kujitengeneza biashara yako kwenye misingi hii hapa, itaiwezesha biashara yako kukua na wewe mwenyewe kufanikiwa. Ni kushukuru sana kwa kusikiliza kipindi hichi. Endelea kutembelea mitandao yetu ya Amka Mtanzania, www.amkamtanzania.com, na Kisima cha Maarifa ambayo ni www.kisimachamaarifa.co.tz. Kuna makala nzuri kila siku za kujifunza na kuhamasika ili uweze kufikia malengo yako. Pia kwa wale ambao wanahitaji kuwa na blog ambayo unaweza kuitumia kutengeneza fedha kwenye mtandao, tunaweza kupata kitabu cha blog ambacho ni kinaitwa Jinsi ya Kutengeneza Fedha kwenye Mtandao kwa Kutumia Blog. Kitabu kinatumwa kwa njia ya email, ni soft copy. Kukipata tuwasiliane 0717 39 62 53, 0717 39 62 53. Pia kama unataka blog ya kitaalamu, yani professional blog ambayo unaweza kuitumia kukuza hadhira yako, wasomaji wako, na baadaye ukaitumia kutengeneza kipato, basi unaweza kujiunga na mtandao wa Mtaalam ambayo inaitwa Mtaalam Network. Unaweza kutembelea www.mtaalam.net au ukawasiliana na mimi kwa ujumbe au simu, ujumbe hasa kwa njia ya WhatsApp, 0717 39 62 53. Karibu sana rafiki, tufanye kazi pamoja kama kweli unataka kupiga hatua kwenye maisha yako. Mimi ni rafiki na kocha wako Makirita Amani. Asante.